Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Othman Kopa. Zuchu bana amekuja na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na zawadi ambazo amenunuliwa na kipenzi chake Diamond Platnumz. Zuhura bana amedai ya kwamba amenunuliwa meno ya Tanzania shilingi milioni 70. Moja ya voice ambayo nimependa nikusogezee ambayo inamuonyesha Zuhura akifunguka kuhusu zawadi hizo ambazo amenunuliwa na kipenzi chake Diamond Platnumz. Zuchu amedai ya kwamba meno hayo ambayo anapenda kuyavaa alipewa zawadi na mpenzi wake Diamond Platnumz ambayo iligharimu Tanzania shilingi milioni 70. Voice yenyewe ni hii hapa.
Kuhusiana na details, kuhusiana na ice ambazo mimi naziona hapa kabla tujaja kwenye kitu chochote.
Oh,
Una pete kama moja, mbili, tatu, nne, vidole mkono wa kushoto na kulia.
yeah. Yeah,
Una cheni moja nzito sana, kuna grills.
hizi ni OG kabisa. Hizi za kawaida hizi.
Eh.
Hizi za kawaida eh?
Hizi hapa mbili ndo OG.
Okay.
Yeah.
Hizi hapa za kawaida.
Oh yeah.
Kwa hizi hapa tukileta ndimu kidogo hapa tatizo eh?
Hizi hapo hizo zikoje hizo, like tueleze, take us kuhusiana na ice zako.
Sasa hizi itabidi tumuulize Simba. Sijanunua hata kimoja hapo.
Oh really?
Yeah.
Oh, kuanzia kwenye cheni.
Hiyo
Everything, everything. It's
Okay.
hii cheni ndio ile ambayo ilipostiwa, ilikuwa inasubiriwa kwa muda, ikawa inaelezwa kwamba ndo zawadi ambayo iko njiani.
No. Actually zile ziko mbili. Nimeziharibu but zitatengenezwa, ziko nyumbani actually, yeah.
Oh yeah. Na meno?
Pia yeye kila kitu. Pea zangu zote za grills, accessories zote ananunulia yeye.
Oh yeah. But roughly cost unaijua?
Saa, everything. Yeah, kwa mfano kama meno alinunua around dola 30,000.
Dola 30,000.
Okay.
Jamani, dola 30,000.
Zaidi ya milioni 70 hiyo.
Wazee mamilioni.
Yaani hiyo tunaongelea milioni kama 80 fulani hivi
Yeah.
Eh.
inaenda.
Yeah, kwa sababu this is all gold and diamonds na ile nyingine ni pea ambayo iko chini na juu, kwa nina pea mbili za grills ambayo ina Zuchu, ile imeandikwa Zuchu.
Oh yeah. Yeah, jina lako kabisa.
Kwa hiyo whatever ice mnazoziona pale it's pure diamond and gold white.
Nafikiria umemsikiliza Zuhura akifunguka kuhusu mazawadi ambayo anapewa na mpenzi wake. Unaambiwa meno yaligharimu milioni 73 za Kitanzania, huku wadau mbalimbali wakiandika maoni yao kuhusiana na ishu hii ambayo Zuhura amefunguka.
Tuanze
Na wewe ninakusihi andika maoni yako hapo chini, na sisi tutapitia kama tunavyoyapitia haya mengine. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kumbe Zuchu alikuwa hana meno jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu hana damu ya kuvaa mawigi hata hapendezi, bora wamwachie tu kina Gigy Money na wengine, hana damu hiyo jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa wasanii ni waongo hadi wanaboa aisee, alafu wakiumwa ugonjwa anaomba wachangiwe. Unaambiwa hawa wasanii ni waongo hadi wanaboa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama zako wewe nani, ulisikia Wasafi wamekuomba mchango wako? Lakini huyu hapa akasema kwamba watagi Wasafi waulize vipi msanii wao Wasafi aliomba msaada kwa WCB ni nani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Diamond Platnumz umuombe msamaha please. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui anachopewa Simba ni hiki hiki tunachokijua sisi au kuna kingine jamani. Anachopewa Diamond Platnumz ni hiki hiki ambacho sisi tunakifahamu au Diamond Platnumz anapewa kitu kingine? Walimwengu kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema aka kadem kabaya jamani, yani da kana kela kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani alikuwa hana meno jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba wanachotafuta ni attention tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba milioni 70 hii hii au kuna nyingine jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu anakukubaliki mno jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema una sura mbaya sana kama Amorapa. Lakini huo ni usenge tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una nyumba ngapi wewe? Una nyumba ngapi wewe Zuhura?
Lakini huyu hapa akaja akasema jamani, mtu asipewe zawadi, makasiriko ya nini jamani? Lakini kumbe ulikuwa kibogoyo, pole pole yako. Kumbe ulikuwa ni kibogoyo, pole pole yako Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, acha sifa, utakuja kuzalilika siku moja wewe. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sasa tunasubiri nini jamani? Huyu ni kipenzi cha Diamond Platnumz. ZUCHU, kwani huna meno jamani? Maswali ya hauna meno yamekuwa ni mengi sana. Maswali ya hauna meno yamekuwa ni mengi kinomanoma. Mimi sitakuwa na majibu ya kuwajibu, lakini tutamwachia Zuhura mwenyewe. One day atakuja ajibu, ulikuwa hauna meno Zuhura au la hasha. Tusikilize ya walimwengu nini wanachozungumza. Hebu andika maoni yako hapo chini. Utatisha kinomanoma endapo utasubscribe channel yetu na kujiunga kwenye familia ya Wasafi Safi Online. Asante.